Habari yako mpenzi mtazamaji wa FASDO Series. FASDO Series ni kipindi ambacho kinachotayarishwa na shirika lisilo la kiserikali la Farm Arts and Sport Development Organization na kuletwa kwenu kupitia TBC2. Jina langu naitwa Ibrahim Said Shati na ndio mtangazaji wako ambaye nitakuendeshea hii show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. FASDO Series ni kipindi ambacho lengo lake ni kukuza na kuvumbua vipaji, na kila siku lazima tunakuwa tuna mgeni, lengo kukuletea wewe mtazamaji wetu umfahamu na umjue kiundani zaidi kupitia historia yake na kitu chake ambacho anachokifanya. Na leo tupo na mgeni. Je, ungependa kujua tuko na mgeni wa aina gani? Basi nikuombe tu usitoke kwenye TV yako ili upate kufahamu tupo na mgeni wa aina gani. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji wa FASDO Series, kama nilivyokuambia mwanzo, leo tutakuwa tuna mgeni. Lengo la kukuletea mgeni ni kumfahamu zaidi na kufahamu kile kitu ambacho anachokifanya. Karibu sana.
Asante.
Karibu kwenye FASDO Series.
Nashukuru ndo nishakaribia.
Watazamaji wangependa kufahamu historia yako fupi tu labda.
Historia yangu mimi kwanza ni msanii, nyumbani kwetu Mbeya, maeneo ya Iyunga.
Yunga.
Ehe. Dar es Salaam nimekuja kwa sababu ya music, pia mimi ni msanii, naitwa Fetty. Nikaja nikapewa Fetty Kalumbu baada ya kufanya kazi ya Kala Jeremiah, sijui kama unaifahamu. Nikaja kuitwa Fetty Kalumbu, ndio mpaka leo naitwa Fetty Kalumbu, ni mwanamuziki, ndio historia yangu.
Bwana, hiyo ndio historia ya Fetty. Anajiita Fetty
Fetty Kalumbu.
Kalumbo. Hivi hii Kalumbo ni ina maana gani labda?
Not Kalumbo, Kalumbu.
Kalumbu.
Ehe.
Kalumbu ina maana gani?
Ni dada.
Dada Fetty. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa nini umeamua kujikita kwenye swala la muziki?
Mimi nimeamua kujikita kwenye swala la muziki kwa sababu kwanza hii swali unajua Mungu kila mtu kamuumba na karama yake, si unaelewa?
Yeah. Of course.
Ndio maana mtaani utakuta kuna watu wana muziki kama mimi, kuna wasusi, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kuna madansa, kwa sababu kila mtu Mungu kampa kipaji chake cha kumfanya yeye aishi katika dunia hii aliyotupa mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Umeona eh?
Fetty anazungumza kwamba yeye ameamua kuingia kwenye swala la muziki kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mtu amemuumba na karama yake. Kwa maana Mungu wewe amekupa kitu hiki, lakini yeye Mungu amempa kitu ambacho yeye anachokifanya. Kwa maana muziki ndio ambao Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha kuimba. Wewe ni msanii wa muziki, ndio? Na pia ni msanii wa kike. Kuna changamoto nyingi sana hususan wasanii wa kike huwa mnazipitia sana kwenye mambo yenu. Wewe ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kupitia sanaa yako hii ambayo unaifanya ya muziki?
Changamoto zipo, siwezi nikasema hakuna changamoto. Changamoto ambazo mimi nakutana nazo, mimi ni mtoto wa kike. Mtoto wangu kike naweza nikaenda studio, producer pengine akanichukulia tofauti. Ila ninachoamini katika changamoto, lazima wewe unayepata changamoto uwe na akili. Kama una akili, lazima utafika unapopataka kwa sababu unajua nini unafanya. Kwa mimi kwa upande wangu kwa sasa hivi changamoto kubwa sina sana kwa sababu toka nimetoka Mbeya, nikaja Dar, nikaenda Mkubwa na Wanawe, nikapokelewa, naelewa. Lakini changamoto zingine ni kawaida kwa mtoto wa kike. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike afu msichana, kwa hiyo mambo mengine ni kawaida, ila usipokuwa na akili timamu unaweza ukashindwa kufikia malengo yako, ukajikuta unaingia kwenye mambo ambayo sio sahihi. Tofauti na zile changamoto za kufosiwa za nguvu, hizo hapana, sijawahi kutana nazo.
Mpenzi mtazamaji wa FASDO Series, Fetty nadhani mmemsikia changamoto zake ambazo yeye anakumbana nazo kwenye muziki ambao anaofanya. Umeniambia uliwahi kufanya muziki lakini pia ukawa umeenda pale TMK wapi huko Fela. Hivi pale maisha pale huko mlikuwa mnaishi vipi labda?
Tunaishi familia moja, tunaishi kama tuko nyumbani. Alafu pia naweza nikasema unaweza kuwa unajifunza mambo mengi kwa sababu mnapokutana sehemu moja watu tofauti, kila mtu anakuwa na tabia yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi vizuri, kila mtu ana maisha yake na kila mtu anajua nini anafanya. Kwa hiyo kama unajua umeenda Mkubwa na Wanawe kufanya kitu fulani, lazima uwe na akili, lazima uimbe vizuri endapo tu unataka kujifunza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi kama niko nyumbani.
Ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka sasa hivi usiwe Mkubwa na Wanawe labda?
Hapana, mimi sijawahi toka Mkubwa na Wanawe. Kwa sababu Mkubwa na Wanawe kwangu mimi ni kama nyumbani. Kwa sababu zamani nilikuwa nakaa Mkubwa na Wanawe, lakini sasa hivi nakaa Tabata kwa mamangu mdogo. Pia naimba band.
Na pia nafanya kazi zangu binafsi. Kwa hiyo Mkubwa na Wanawe muda wowote, kwa sababu ni nyumbani naweza nikaenda, nikafanya kazi, nikafanya mambo mengine. Basi sijawahi toka Mkubwa na Wanawe.
Fetty anazungumza kwamba yeye hajawahi kutoka Mkubwa na Wanawe na yuko Mkubwa na Wanawe na anafanya kazi zake. Mpaka sasa hivi labda Fetty toka uwe nyumbani, uishi nyumbani tofauti na pale Mkubwa na Wanawe, mpaka sasa hivi labda umeshafanya kazi ngapi?
Kazi ambazo nimefanya, kazi zangu mwenyewe ni hii ambayo nimefanya cover. Sijaitambulisha bado, ni nyimbo za watu watatu nimefanya iwe moja, yani cover nimeunganisha ile ni cover. Na kazi ambazo nimefanya nje ya Mkubwa na Wanawe ni kazi ambayo nimefanya na Kala Jeremiah. Inaitwa Kijana, tunaelezea kijana anapaswa kujituma, kijana anatakiwa awe mtu wa kuchakarika, sio kukaa tu. Umeelewa? Tunahamasisha hivyo, yani tunamhamasisha kijana apate kujielewa.
Bwana mpenzi mtazamaji, kumbe Fetty amepiga hatua. Fetty amefanya kazi na Kala Jeremiah, ni moja ya vitu ambavyo yeye mwenyewe kwake amepiga hatua kubwa sana, kwa sababu kufanya kazi na msanii mkubwa kama yule ni moja ya hatua kubwa sana kwa upcoming kama yeye. Fetty, labda nitaka kufahamu kwa sababu kwanza ilikuwaje kuwaje mpaka ukafanya kazi na Kala Jeremiah, kwa sababu mlikutana wapi?
Unajua sisi wasanii nyumbani kwetu waga ni studio. Mimi muda wote huwa nashinda studio, na kama si studio basi wanaenda kuimba is bendi ya Twanga Pepeta. Lakini mara nyingi nikiwa niko nyumbani ni mimi na studio, mimi na nyumbani, mimi na kazini. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema Kala Jeremiah alinikuta jikoni wanapopika music studio namaanisha.
Yeah.
Alikuwa anafanya kazi zake. Kwa hiyo alipokuja ikabidi nimpishe, studio inaitwa Moja Moja Record. Producer anaitwa Zesti. Ikabidi nimpishe. Kwa nilipompisha nilivyoondoka, sijafika nyumbani nikapigiwa simu kwamba mrudi hapa studio. Nilivyorudi nikaambiwa Kala kafanya hii nyimbo. Huwa kakako kafanya hii nyimbo.
Ndio.
Inahitaji mtu wa chorus. Na mimi nimemwaminisha kwamba uko vizuri na atakusikia, tuko tusaidie kupiga hii chorus. Kiukweli nilipoambiwa tafuta melody, kwanza nilifurahi kwa sababu toka niko mbele nilikuwa na wish kipindi kile, asante baba, leo ni siku nyingine nakuja mbele. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia video zake sasa, huyu siku moja nakuja niimbe naye, lakini pale niambia nataka apige chorus, sikuamini yani. Kweli mimi Fetty naimba na Kala au macho yangu au masikio sioni vizuri. Kwa hiyo nilipoambiwa nitafute melody, sikulaza damu. Hapo hapo nikatafuta melody, tukatengeneza maneno, nikaingiza chorus. Yeye mwenyewe akanikubali sana na mpaka leo ni kakaangu.
Hii kazi ambayo labda umefanya na Kala, Kala alikupa kiasi cha pesa au tu alikwambia mdogo wangu nifanyie chorus alafu labda nitakupa zawadi fulani, au ulifanya naye kazi kwenye makubaliano gani, na mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kimejiri baina yako wewe labda na Kala?
Alichonipa mimi ni utu, yani tofauti na pesa, kwa sababu angenipa pesa angeniacha. Mimi naweza kusema Kala Jeremiah hakunipa pesa, ila alinipa zaidi ya pesa, alinipa utu.
Heshima sana kwako Kala Jeremiah kwa utu wako na kwa moyo wako ambao umejitolea kwa dada yetu mpaka leo hii anakushukuru. Hii nyimbo ya Kala Jeremiah yaani mmefanya video, si ndio?
Yeah.
Video ilichukua ugumu gani labda kuifanya mpaka imekamilika labda?
Kwangu mimi naweza nikasema sikuona ugumu wote kwa sababu kila kitu aligharamia mwenyewe.
Yeah.
Ugumu kwangu nilikuwa nahofia sana naweza nikamwangusha kwa sababu kamera ni ugonjwa unajua.
Ndio.
Unapokaa mbele ya kamera, sije nikafanya hivi nitaonekanaje hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa na uoga, yani ugumu wangu mimi ulikuwa ni uoga, kuhofia kumwangusha Kala Jeremiah kwamba naweza nikafanya hivi hivi nitakuwa comfortable au nitakuwa hivi au nitasumbua. Lakini nachoshukuru Mungu nilikuwa vizuri, nilikuwa na confidence, nikafanya video. Video ikatoka ikaonekana ni nzuri. Kwa hiyo akaendelea kuniamini na kuniappreciate. Kwa hiyo swala kama hilo nilishukuru Mungu, ila ugumu ulikuwa ni uoga tu.
Ugumu kwake ulikuwa ni kule ambapo alipokuwa anataka kushuti, kutokana yeye kwake kamera ni kitu ambacho alikuwa anakihofia sana. Fetty, je, uko tayari labda tukaitazame hii video kwa pamoja pamoja na watazamaji?
Ndio.
Basi ni kitu pekee tu labda kwa upande wako mtazamaji ambaye unatuangalia sasa hivi, hebu tuende tukaiangalie hii video ya Kala Jeremiah akiwa yuko na Fetty. Tuangalie uwezo wake, tuangalie video iko vipi.
444. You ready?
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mambo vipi kijana, pole na mihangaiko ya usiku mchana. Kama we ni mvulana ama we ni msichana, nina ujumbe wako, tega masikio, tazama. Kuna jambo la maana, ni michongo mwanana. Na sikio unavuta bangi na unakunywa banana, umewasababishia ugonjwa moyo baba na mama. Umekuwa queen drama, umekuwa kichecho, najiuza Instagrama, umeshazama maisha ama ndo yale mambo yenu ya kuiga kinariana. Kwa nini msianzishe hata kikundi cha kushona, kikundi cha kufyatua tofali za kuchoma? Kuna fursa nyingi mbona. Kama bado uko shule, ongeza juhudi kusoma, soma kufa kupona. We mwenyewe unaona maisha bila elimu tafia kwenye kona, vibaka na choma moto kama ule wa Sodoma. Umetoroka kijijini, umekimbia kulima, umefika mjini, mbona tena huna heshima? Umebadili rangi, umebadili na jina, umebadili umbo, umeweka la Kichina. Ndugu wamekutafuta, wamekukosa nchi nzima.
Kijana, huu ndo muda wa kujituma. Amka sasa, unachopanda ndo utavuna. Kijana, amka, amka sasa.
Mikutano ya maendeleo ya jamii unaipita, sogea usikilize na ushiriki kwa uhakika. Mchango wako kwenye gurudumu unahitajika, usiposhiriki haki zako umezizika. Umekuwa ndondocha na hautathaminika. Elewa wajibu wako na kisha wajibika. Na mvua za masika zikisha nyesha, kikisha na shamba linalimika. Na nyie viongozi wapeni nafasi vijana, so mpaka uzoefu au mpaka za kujuana. Kijana ndo taifa, kijana ndo maarifa, kwenye kuziba ufa na kijana ndo ana sifa. Kijana pigana, usipigane ukaitwa nunda, usibebeshwe unga na bosi utaitwa punda. Na dili zikidunda, hamia kwenye siasa, mbona fursa zimejaa. Gombea hata wenye kiti serikali za mtaa, haki ya nani unafaa na masnichi watakaa. Utakapomiliki nyumba nzuri na motoka na kila hali mashauri, kuna pesa zenu pia za miradi ya vijana, ulishawahi kuzisikia? Unda kikundi kisha dili changamkie, na mkifika wambieni zile 5%.
Kijana, huu ndo muda wa kujituma. Amka sasa, unachopanda ndo utavuna. Kijana, amka, amka sasa.
Uko chuo, hebu kaza msuli, usiige marafiki utapata sifuri. Fuata kilichokuleta, usijivishe kiburi. We ni binti mzuri, kila mwanaume anataka apige muhuri. Usikubali kuibadili kwa gali kinga ya mwili. Soma kwa bidii uje uwe dokta wa Muhimbili. Sasa weka nadhiri kuwa hutorudia kutumika kimwili. Nisikilize mimi ili nikupe madili. Je, uko mtaani na unautaka utajiri? Je, unasubiria mpaka waje wakuajiri? Kwa nini usijiajiri? Kwa nini usianzisha hata kibanda cha asali? Biashara kuwa pala naifanya na kuijali. Usisahau kusali, maana bila maombi hutauvuka mstari. Dunia ina mengi, je, nataka uwe Dar es Salaam, nataka uwe mengi. Anza kidogodogo, mwisho takuwa na nyingi, maana huwezi jenga nyumba bila kuanza na msingi. Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 iko wazi sana, hebu kaisome mwana.
Kijana, huu ndo muda wa kujituma. Amka sasa, unachopanda ndo utavuna. Kijana, amka, amka sasa.
Imekusogeza kutoka nafasi fulani kuingia nafasi nyingine labda.
Ni kweli.
Wewe umeamua kujiingiza kwenye masuala ya muziki, si ndio? Lakini kuna vijana ambao wako mtaani wana talent kubwa sana za kuimba, lakini pia wana talent kubwa za fani ya kila aina. Lakini hao vijana wao wameamua kukaa tu na kujiingiza kwenye makundi ambayo sio ya msingi na wala sio ya maana. Wewe watu kama hao unakuwa unawashauri nini labda?
Mimi cha kuwashauri ni kwamba wajaribu kufikiria mara mbili mbili, kwa sababu maisha ni choice yako mwenyewe. Kama umeamua kuishi uwe mvuta bangi, utakuwa mvuta bangi. Kama umeamua kuishi uwe ni mtu wa dini, utakuwa mtu wa dini. Kama umeamua kuishi ni mtafutaji, utatafuta. Kwa sababu kila binadamu ana choice yake. Cha kuwashauri mimi ni kushtuka na kufikiria mara mbili mbili. Je, maisha unayoishi yako sawa? Wakiona hayako sawa na wana talent, bado muda upo, kwa sababu ni vijana, wanaweza wakafanya talent zao na karama alizowapa Mwenyezi Mungu wakafika sehemu ambayo wataacha historia kuliko unakuwa historia wakati wewe bado upo wanakuweka historia. Mimi nawashauri tu wajitambue afu wajue nini wafanye kama wana talent.
Kama kijana ambaye tuangalia sasa hivi una talent, kikubwa Fetty anakuambia jitambue na ujue talent yako unaitumia vipi ili utimize ndoto zako na malengo yako. Mtu akikwambia wewe swala la uzalendo, unafahamu nini kuhusu uzalendo?
Mimi naweza nikasema uzalendo ni kupenda nchi yako.
Uzalendo ni kupenda nchi yako.
Ya, mimi napenda nchi yangu, napenda mambo mazuri yatokee kwenye nchi yangu. Kwa mfano, mimi Fetty najipenda mwenyewe. Mimi ni mzalendo binafsi kwa sababu najipenda, sipendi kuwa rafu, napenda nitendewe haki, napenda mtu asinidharau, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Lakini kama si mzalendo, ningekuwa sijipendi, yani niko rafu, mtu anaweza akasema sijui hivi, sijui hivi, akanitukana akafanyaje. Yaani nakuwa si msafi mwenyewe roho mpaka mwili kuonekana kwa nje. Lakini mzalendo ni mtu anayeipenda nchi yake, anayependa kuona mazuri yanatokea katika nchi yake, hapendi kuona vita. Umeona, anazuia rushwa, labda anazuia chochote kibaya ambacho kinataka kutokeza kwenye nchi yake, huwa anakizuia. Kwa hiyo mimi naona hivyo ndio uzalendo. Sijajua kama niko sawa.
Yeye ndo anaona hivyo uzalendo na anahisi iko sawa. Kwako wewe mtazamaji ambaye unatuangalia sasa hivi, unafahamu vipi kuhusu uzalendo? Kama ndio unaangalia TV yako basi haujachelewa. Kipindi ni FASDO Series ndio ambacho kiko kwenye runinga yako na ndio ambacho unakitazama sasa hivi. Leo tuko na dada yetu Fetty Kalumbu. Yeye ni msanii wa muziki, anaimba lakini pia anafanya shughuli zingine zingine, lakini kuimba kwake ndio imekuwa shughuli kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi wewe leo hii unamwangalia kwa sababu ya shughuli hiyo ambayo yeye anaifanya ya kuimba. Fetty, uliniambia umefanya cover, si ndio? Hiyo cover imechukua kama nyimbo za wasanii watatu, si ndio? Ugumu ulikuwaje labda kwenye kuifanyia hiyo video ambayo sasa mwanzo ulisema haukuona ugumu kwa sababu ile video ya Kala maandalizi yalikuwa ni ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa unahofia ni kumwangusha labda na vile vitu ambavyo unataka kuvifanya. Sasa hii ni cover ya kwako wewe umeifanya. Sasa ugumu ulikuwaje labda kwenye kuifanya hii video na umeifanya na nani labda?
Ugumu wa hii video ni kwamba kwanza unajua kitu cha kuhangaika mwenyewe. Kwanza unapotaka kufanya kitu lazima ugumu wake ni kwamba uamini kama nafanya itatimia au hakitatimia. Pia nilikuwa nafanya na watu kwamba huyu ataniambia nipo njiani. Director wangu alikuwa anakaa mbali kidogo na ninapokuwepo mimi kuifanya hiyo kazi. Kwa anaponiambia nipo njiani kuna foleni, naona kama mbona ananizingua? Yaani ule kuamini kile ninachotaka kukifanya kwamba kitatimia kweli, hicho ndio kilikuwa kigumu kwangu.
Huo ndio ugumu ambao labda yeye aliupitia kwenye kazi ambayo ya cover ambayo aliifanya ya wasanii watatu. Yeye ameimba, yani ameimba nyimbo tatu, ameimba nyimbo tatu kwenye nyimbo moja. Kwa maana amechukua chorus ya huku, chorus ya huku, verse ya huku, verse ya huku, akapachika na akaimba yeye peke yake tu. Ni jinsi gani ambavyo alivyokuwa na uwezo. Hebu tu tukaiangalie hii video alafu tuangalie na uwezo ambao alikuwa nao kupitia ile video ya Kala na hii pia video ambayo alifanya hapa. Tuangalie uwezo wake na tutathmini, alafu pia tumpe max. Tuone je, tunampa max ngapi huyu Fetty.
Kwa penzi lako sioni. So baby please love me like you do. Ah, nimegandana na wewe mpaka mwisho, mimi niko na wewe, sitoshikwa na kiwewe ili nikuache wewe. Nimegandana na wewe mpaka mwisho, mimi niko na wewe, sitoshikwa na kiwewe ili nikuache wewe. Oh baby why, oh why, sijakuona mapema. Oh baby why, oh why, oh why, oh why, oh baby why, oh why, sijakuona mapema. Oh baby why, oh why, oh why, oh why, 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 why. Asubuhi tu kukicha minazianza pilika, mchana kutwa kutafuta nikutunze langu ua, na uzuri ulonao na kuacha nyumbani peke yako, roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde kando yako, na uzuri ulonao na kuacha nyumbani peke yako, roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde pembeni yako. Dawa nije kukuponya ukiugua tu dawa, usiponiona kizunguzungu dawa, nije kukuponya ukiugua tu dawa, usiponiona acha dawa, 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 yeah. Acha niwe dawa, usiponiona kizunguzungu dawa, hey, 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 dawa.
Mpenzi mtazamaji wa FASDO Series, njoo kumwangalia Fetty. Hiyo ni cover ambayo yeye ameifanya na huo ndio uwezo ambao yeye ameuonyesha kwenye hiyo cover ambayo ameifanya. Ni namna gani ambavyo alivyokuwa na uwezo huyu binti, ni namna gani ambavyo alivyokuwepo na nyota ya kuwa star wa hapo baadaye. Matumaini yangu na matumaini yetu, siku nyingine tutakuhitaji na huenda tukakukuta huko zaidi ya hapa ambapo ulivyo. Kuna watu ambao wanaangalia sasa hivi labda wangependa kufahamu Facebook unatumia labda jina gani, lakini pia Instagram labda kwenye mitandao ya kijamii unajulikana kwa jina gani labda?
Facebook natumia Fetty Kalumbu, Instagram natumia Fetty Kalumbu, Snapchat natumia Fetty Kalumbu. Kwa hiyo sehemu zote zinapata kwa jina la Fetty Kalumbu.
Kwa hili hapa nazungumza mimi tu, kijana ambaye unatuangalia sasa hivi, Fetty hapo ameshaongea anapatikanaje Facebook, Instagram pia na Snapchat. So tena kijana ambaye unatuangalia sasa hivi unaenda kuchukua simu yako unaanza kumtext ma message inbox, ma message yako ya ajabu. So issue. Fetty anajielewa na anajua nini ambacho anafanya, si ndio? Fetty, kuna watu wengi ambao wanatuangalia sasa hivi hususan wadau kwenye masuala ya muziki. Labda kuna watu ambao kama wanahitaji kufanya kazi na wewe. Umeshataja Facebook unapatikana hivyo, lakini pia Instagram hivyo, Snapchat hivyo. Kwa namba ya simu labda
Namba ya simu natumia 0712 200 715. 7 12 200 715.
0712 200 615. Hivyo ndo ambavyo anavyopatikana kwa namba ya simu ya mkononi. Mimi nashukuru sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni kushukuru kwa muda wako kuanzia mwanzo mpaka sasa tulipofikia. Kama una maoni na ushauri, tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia FASDO Tanzania, Lakini Facebook tunatumia FASDO Youth. Website yetu tunatumia www.fasdo.org. Tukutane tena mpaka siku nyingine.